Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea tena. Sehemu ya mwisho tuliyoishia ni ya Basiti, ndio tuliishia hapo. Leo tunaendelea na ya Hafidhi. Ya Hafidhi ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaofunga siku tatu na katika siku ya nne wataje jina hili mara 70 kwa mkusanyiko, Mwenyezi Mungu atawaepusha na madhara ya adui yao. Mwenye kulitaja jina hili mara 500 kila siku, Allah subhanahu wa ta'ala atamkidhia mahitaji yake. Mwenye kutaja jina hili ya Raufu, jina hili mara 101 kuchwa na kutwa, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia staha, utajiri na heshima. Mwenye kutaja jina hili ya Muidhu, mwenye kutaja jina hili mara 140 baada ya swala ya magharibi usiku wa Jumatatu au Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala humtukuza mbele ya watu wengine na hata muogopa yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kutaja jina hili ya Mudhiru, mwenye kutaja jina hili mara 75 ataepukana na madhara, na mwenye kumuonea wivu au kumzuru Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda. Mwenye kutaja jina hili ya Samiu, mwenye kutaja jina hili mara 500 au 100 au 50 bila kuzungumza na mtu baada ya swala ya faradhi katika siku ya Alhamis, Allah subhanahu wa ta'ala atampa atakacho. Mwenye kutaja jina hili ya Basir, ya Basir, mwenye kurudia jina hili mara 100 baada ya swala ya Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala atatia nuru macho yake na roho yake nuru. Mwenye kutaja jina hili ya Hakam, mwenye kutaja jina hili mara nyingi usiku atafichuliwa siri nyingi za Mwenyezi Mungu. Mwenye kutaja jina hili ya Adri, ya Adri siku ya Ijumaa usiku au mchana, ukiandika jina hili kwenye kipande cha mkate alafu ukile, watu watakusikiliza usemavyo. Yaani chochote utakachomwambia mtu atakusikiliza. Mwenye kutaja jina hili ya Latifu, mwenye kutaja jina hili mara 133 kila siku, riziki yake itaongezeka na mambo yake yote yatamalizika kwa njia inayomridhisha. Mwenye kutaja jina hili ya Khabir, akiwa mtu ana tabia mbovu, Allah atamuondolea akitaja jina hili mara kwa mara. Wajua kuna watu sasa hivi unakuta mtu anakunywa pombe ila hapendi hali hiyo, basi ataje jina hili, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwangalia kwa jicho la huruma. Mwenye kutaja jina hili ya Halim, mwenye kutaja jina hili ya Halim, mwenye kuandika jina hili kwenye karatasi kisha aoshe karatasi hiyo na maji, alafu hayo maji ayanyunyizie juu ya mali yake, kitu hicho kitasalimika na maangamivu. Mwenye kutaja jina hili Ya Ghafur, Ya Ghafur, anayeumwa na kichwa, homa au kukata tamaa juu ya jambo lolote, arudie jina hili, Allah atampa nafuu na kumpa msamaha wake. Hapa tunahamia hapa. Ya Shakur, mwenye kupata shida za kifedha au mateso na madhara atapata nafuu akitaja jina hili mara 41 kila siku. Mwenye kutaja jina hili Ya Ali, aliye juu zaidi, mwenye kutaja jina hili mara kwa mara na kuiweka naye karatasi iliyoandikwa jina hili atajaliwa cheo, tajiri, mafanikio katika mambo anayoyatamani yaliyo halali. Mwenye kutaja jina hili Ya Kabir, anayetaja jina hili mara 100 kila siku atapata stah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kutaja jina hili Ya Hafizi, mwenye kutaja jina hili na aliweke naye atalindwa na maafa ya dunia. Mwenye kutaja jina hili Ya Muqit, aliye na mtoto mwenye hasira mbaya ataje jina hili katika glasi ya maji kisha ampe anywe, atakuwa na tabia nzuri. Mwenye kutaja jina hili Ya Jalilu, Allah ndiye mwenye mamlaka na utukufu. Ya Jalilu, anayeandika jina hili kwenye karatasi kwa zafarani kisha alihifadhi na ataje jina hili mara kwa mara, Allah atampa cheo na heshima. Mwenye kutaja jina hili Ya Karim, anayerudia jina hili mara nyingi kabla ya kulala atapata heshima katika hii dunia na akhera. Mwenye kutaja jina hili Ya Raqib, anayetaja jina hili mara 7 kimoyomoyo au kwa jamii yake, na mali zote zitakuwa chini ya kinga ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kutaja jina hili Ya Mujibu, mwenye kutaja jina hili atakubaliwa maombi yake. Mwenye kutaja jina hili Ya Was, mwenye mapato kidogo akitaja jina hili mara kwa mara Allah atabariki mapato yake. Mwenye kutaja jina hili Ya Hakim, mwenye kutaja jina hili mara kwa mara hapatwi na shida katika kazi yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia milango ya hekima. Mwenye kutaja jina hili Ya Wadud, Ya Wadud, ikiwa kuna ubishi baina ya watu wawili, mume na mke, na mmoja wao ataje jina hili mara 1000 kwenye chakula kisha akile chakula hicho mtu wa pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaondoshea ubishi wao. Mwenye kutaja jina hili Ya Majid, atakayetaja jina hili mara nyingi atapata ushindi. Mwenye kutaja jina hili Ya Baith, Ya Baith, mwenye kutaja jina hili atakuwa akimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kutaja jina hili Ya Shahidi, mwenye watoto au mke walio na tabia mbaya akiwatajia jina hili mara 21 asubuhi kila siku, ili hali mkono wake ameuweka juu ya paji lao uso wa mtoto au mke huyo, ataacha tabia hizo mbaya. Mwenye kutaja jina hili Ya Yaq, Mwenye kupoteza kitu kisha ataje jina hili atakipata kitu hicho. Naam. Naam, ndugu zangu Waislamu, naona tuishie hapa. Tutakutana katika video nyingine, tutaendelea kusonga mbele ili tujuzane kidogo nilicho nacho, basi niwajuze na nyie, na nyie mlicho nacho mnijuze na mimi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.